Shalom, shalom watu wa Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi na uchungaji ambao umekwenda kutulinda. Leo ni muda mzuri tena ambao tumeona ni vema tuweze kutakiana heri ya mwisho wa mwaka, heri ya mwisho, ya mwaka mpya. Tunamshukuru Mungu kwa maana bado tunatarajia baada ya siku moja tutakwenda kuingia kwa mwaka mpya. Nasi tunawatakieni heri ya mwisho, heri ya mwaka mpya kwenu wapendwa wetu mnao tufuata katika kikundi hiki cha Jesus is Coming Soon. Tunawatakieni heri ya mwaka mpya. Bwana awe pamoja nanyi. Bwana awe pamoja nasi. Bwana atujalie majalia yake mema. Atujalie majaliwa yake mazuri, ili tunapomaliza mwaka tuone mkono wa Mungu, na tunapoingia kwa mwaka mpya tuone uheri wa kumwamini Mungu. Tuipate furaha na tuipate suluhisho katika yale yanayotusibu kila wakati. Amen. Leo tutasoma neno fupi tu ili tuweze kulizungumzia eko kwa ajili ya kutakiana mwaka mpya. Tunasoma neno katika kitabu cha Kutoka sura 23 mstari wa 22. Ni hiyo tu ndio tutasoma. Neno linasema likituambia, lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ni nenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Tunarudi tena Kutoka 23:22 inasema, lakini ukiisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Amen. Kwa kuwa ukisikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu kwa ukweli na kuyafuata mahusia ya Mwenyezi Mungu na kutembea sambamba na neno la Mungu na kuyashika maagano ya Mungu na kuzishika amri za Mungu, hivyo jua Bwana mwenyewe atakuwa adui kwa wale maadui zako. Maana ni neno la Mungu linasema, atakayemgusa mtu wangu au mjoli wangu atakuwa amenigusa mimi Mungu katika mboni la jicho langu, wala Mungu hatamkalia kimya. Amen. Neno limetuambia ya kwamba ukisikiliza sauti ya Mungu, yale anayoyapinga, yale ambayo hayataki, yale ambayo Mungu huwa yanamsikitisha, ukiyaacha, ukitenda yaliyo mapenzi ya Mungu na kuzishika amri za Mwenyezi Mungu na kutembea sawa sawa na neno la Mungu na kulishika vilivyo, Bwana mwenyewe amekuambia, Bwana mwenyewe ametupa salamu hii ya kwamba atakuwa adui kwa wale ambao wamejifanya maadui zako. Atakuwa adui kwa wale wanaokutesa. Atakuwa adui wa wale wanaokutakia mabaya. Atakuwa adui kwa wale ambao ni maadui zako. Mungu mwenyewe atakuwa adui wa adui zako. Amen. Jambo jema sana. Na hakuachia hapo, neno halikuachia hapo. Linaongeza kusema hata wale wakutesao, hata wale wanaokuinukia kwa kukutesa na kukupiga vita, eti Bwana atakuwa mtesi, atawatesa zaidi ya jinsi walivyokutesa wewe. Amen. Amen, amen. Mungu atakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Fikiria mwana wa Mungu. Mungu ainuke yeye mwenyewe kwa wale wanaokupinga. Mungu awainukie wale wanaokuinukia. Mungu apingane na wale wanaokupinga. Ni nani atawaponya hao? Hakuna. Maana Mungu mwenyewe amesema ya kwamba atateta na wale watakaoteta na wewe, mwana wake. Atapigana na wanaopigana na wewe.
Atashindana na wale watakaoinuka kushindana na wewe. Mradi tu jambo moja ni wewe kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu, ni wewe kutenda mapenzi ya Mungu, ni wewe kutenda maagizo anayokuagiza Mwenyezi Mungu katika roho na kweli. Utakapofanya hivyo, Bwana amesema kwa neno lake ya kwamba atakuwa adui wa wanaokufitini, atakuwa adui kwa wanaokutesa, atakuwa adui wa wale maadui zako. Na zaidi ya hapo, eti kwamba atakuwa yeye mwenyewe kwa wale wanaokutesa, atawatesa yeye mwenyewe. Atakuwa mtesi kwa wale wanaokutesa. Hili neno ulizingatie katika maisha yako utakapoingia katika mwaka huu mpya wa 2025. Ukilizingatia na kulishika, ninakuhakikishia utauona mkono wa Mungu na ushindi wa Mungu namna utakavyokuja kwa uhodari kwa maisha yako. Basi hili ndilo neno tuliona vema tuchangie kwa kuingia katika mwaka mpya. Bwana atubariki, Bwana atujalie mema katika mwaka ambao kumebaki siku moja tuingie ndani. Mungu atujalie kuwa na nguvu na kusimama imara katika yote ambayo tutakayokumbana nayo. Bwana uamini ya kwamba atakuwa mtetezi wako. Bwana atakuwa suluhisho katika yale yote ambayo yaliyokusonga na kuzohofisha kwa mwaka uliopita. Bwana amesema atakuwa adui kwa wanaokuwa adui zako. Bwana atakuwa mtesi kwa wanaokutesa wewe. Bwana tusaidie. Bwana barikiwe kwa neno hili, liwe kwenu na kwangu. Shalom, shalom. Heri ya mwaka mpya wa ndugu wapenzi ambao tunaoshirikiana nanyi katika kipindi hiki au katika kundi hili la Jesus is Coming Soon. Heri ya mwaka mpya tunawatakieni nyote kwa ujumla. Amen.